Hapa nipo katika nyumba ambapo marehemu Sam wa Ukweli alikuwa amekulia tangia alivyotoka Bagamoyo, na kama ulivyomsikia mjomba, kwa mara ya kwanza kabisa alivyofika hapa, yeye alianza kumfundisha masuala mazima ya upishi, hasa hasa katika masuala mazima ya upishi wa chapati. Kwa hiyo hii ndio nyumba ambapo marehemu Sam wa Ukweli alikuwa akiishi kwa muda huo wote ambapo alikuwa na mjomba wake mpaka anaanza shughuli nzima za muziki. Huu ndo mtaa ambao marehemu Sam wa Ukweli ambapo alikuwa tangia yupo mdogo alikuwa hapa, na shughuli zake za masuala mazima ya mziki na vitu vingine alivianzia hapa. Na huu ndo mtaa ambapo ni Tandale, karibu na Tandale hospitali. So tunaenda sehemu ambapo yeye hasa, yani kwenye banda la video kama mjomba alivyoongea kwamba alikuwa hasa hasa hapo ndo alipo chimbuko la yeye kuanza kufanya masuala mazima ya mziki lilianzia. Kama alivyokuambia kwamba yeye Sam wa Ukweli kikubwa ambacho alikuwa anakipenda ni masuala mazima ya kudansi. Alikuwa hasa hasa akisikiliza nyimbo za Twanga Pepeta, na kama ulivyomsikia mjomba alisema alikuwa akiweka nyimbo za Twanga Pepeta na akaanza kucheza hizo nyimbo. So ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, nipo na mjomba, tunaenda kuangalia ni sehemu gani ambapo hapo Sam wa Ukweli mziki wake ulianza.
Tasubiri, ila mimi bado najua wengi kwangu watasubiri. Ukichukia sishangai, mimi najua binadamu ndivyo tulivyo, ukichukia sishangai mimi.
Na hapa tumefika moja kati ya sehemu ambapo marehemu Sam wa Ukweli alikuwa akifanya kazi pamoja na mjomba wake. Na mjomba ataenda kutuelezea hasa hasa sehemu hii, historia ya sehemu hii, marehemu Sam wa Ukweli, sehemu hii alifanyaje kazi yeye pamoja na mjomba wake. Mjomba, unaweza kutuelezea kidogo sehemu hii ni jinsi gani ambavyo wewe pamoja na marehemu Sam wa Ukweli mlikuwa mkifanya kazi, na tutaenda kuongea na baadhi ya watu ambao wanamfahamu Sam wa Ukweli katika eneo hili.
Eneo hili ndio yeye alikuwa tunafanya kazi, masuala ya chapati, chakula, yani mababalishe ndio sehemu yenyewe ndio hii hapa.
Na kama ulivyo katika utendaji wake wa kazi hasa, ni kipi ambacho utakikumbuka kwa marehemu?
Kwa kweli kwa mtu amefanya kazi mzuri, na hata alipokuwa ameondoka kwa kweli nikapata gap. Kwa sababu tulikuwa tunaelewana, kwa sababu hata kipindi mamake alikuwa anaumwa kabla ya umauti nilikuwa namwachia, ndio alikuwa msimamiaji, kwa sababu nikishamwachia ni kila kitu anasimamia na anauza, kwa sababu kila kitu nikawa nimemuelekeza. Kwa hiyo chapati ilikuwa inakuwa kama kawaida, maandazi, supu, kila kitu yani. Sababu kwa hiyo idea hiyo alikuwa nayo, kwa sababu tayari alikuwa anajua kila kitu, na ndio maana alikuwa asumbuka hata swala kupika, hata kwa swala kuoa alikuwa hata, kwa sababu anaelewa kila kitu.
Na sasa hasa hasa yeye alifanya kazi na wewe kwa muda gani na mpaka akaondoka?
Kwa kweli sikumbuki, lakini inaweza kafikia hata miaka zaidi ya 5 ama 4. Ni muda mrefu.
Naam, basi kama unavyofahamu mtu huwezi ukafanya kazi peke yako. Marehemu Sam wa Ukweli alikuwa na watu wake ambao anafanya nao kazi, na huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanamfahamu marehemu Sam wa Ukweli vizuri na ameshawahi kufanya nao kazi. Habari yako?
Fresh inakuwaje?
Safi tu. Kwa majina naitwa?
Mimi naitwa Gusaonase.
Pole kwanza kwa msiba.
Fresh ndugu yangu.
Marehemu alikuwa ni mfanyakazi mzuri kama mjomba ambavyo ameongelea.
Ya, alikuwa na mjomba wake, alikuwa mfanyakazi mzuri na mpaka anaondoka hakuwa na tatizo lolote. Sema ndio hivyo, Mungu akitaka kufanya yake yanatokea.
Okay. Na alikuwa mfanyaji kazi, yani utamwongelea vipi hasa hasa katika masuala mazima ya kazi?
Masuala ya kazi, ni mtendaji kazi mzuri, hata katika kazi za kimuziki alikuwa yuko vizuri vile vile. Ya.
Ya, basi huyo alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanashiriki naye katika masuala mazima ya kazi, marehemu Sam wa Ukweli. Basi utaenda kuona sehemu ambapo marehemu Sam wa Ukweli hapo ndio inavyosemekana kwamba ndio chimbuko halisi la yeye katika masuala mazima ya mziki. Basi twende tukaone hii sehemu ambapo marehemu Sam wa Ukweli yeye alikuwa akifanya kazi. Na hapa tupo sehemu ambapo walikuwa wakifanya masuala mazima ya upikaji chapati na vitu vingine hasa hasa vyakula. Na kama unavyoona eneo hili ndo eneo ambapo marehemu Sam wa Ukweli alikuwa akifanya biashara hiyo kabla ya kuachana na mjomba wake na yeye kujiingiza katika masuala mazima ya muziki.
Familia watu wengi mami, haya mapenzi nilivyokwenda jando kungoli nambia mwanambe hasusi, mimi ndo msusi wako wa nywele milele utafurahi. Nipe nilewe penzi semi nimekunywa bia mgongoni ushuki, unanikanda tu wewe mama mai.
Okay, basi hapa tumefika sehemu ambapo kama mjomba alivyotuambia ni moja kati ya sehemu ambapo yeye marehemu Sam wa Ukweli alimziki wake ulianzia hapa, na haswa haswa alikuwa akiweka ngoma za Twanga Pepeta. Ndo humu ndani ambapo tunaingia. Wengi mtakuwa mnafahamu mitaani kwetu kuna vibanda ambavyo vinaonesha movie mbalimbali, na hapa ndipo sehemu ambapo marehemu Sam wa Ukweli alikuwa akianzia swala mazima ya mziki
Hapa ndio ilipokuwa anaonyesha picha nani video hizo hapo, na hapo ndio muziki unapowekwa, kwa sababu kabla hawajaanza kuonyesha picha wanavutia watu kwa kunani muziki. Na kipindi kile ndio nilichokuweka kwamba kipindi kile Twanga Pepeta ndio ilikuwa imefunga mtaa. Kwa hiyo hapo ndio alikuwa anakaa hapo mwenyewe anacheza cheza dance hapo, anakaa kabla watu hawajaingia kuangalia movie.
kabla ya watu kuingia kuangalia movie.
Kwa hiyo anafanya mambo yake hapo, ndio eneo lote ile.
Kwa hiyo hapo ndo lile jina ambalo uliniambia jina la Sam Matege lilitokea.
Matege ndio lilipotokea hapo.
Okay.
Kwa hiyo
Na mara ya kwanza alionyesha kabisa masuala katika masuala mazima ya madansi ukiachana na kuimba.
ndio hapa ndio alipoanzisha hapo.
Okay.
Yani akisikia Twanga Pepeta hayuko tayari aache hata kazi aje huku. Ukimtafuta tunamkuta huku.
Na ilikuwa karibu kwa sababu hapo na hapa ni karibu.
Si nyumba moja hii.
Okay. Basi hii ndo sehemu ambapo marehemu Sam wa Ukweli yeye hasa hasa kama nilivyokuambia masuala mazima ya mziki alianzia hapa, na kama ulivyomsikia mjomba kwamba hapa ndo alikuwa akiweka kaseti au nyimbo za Twanga Pepeta, na yeye moja kwa moja akawa anaanza kucheza na jina la Sam Matege kwa watu wa Tandale wanamfahamu hivyo. Kwa hiyo hapa tumekutana na moja kati ya watu ambao yeye alicheza nao tangia wakiwa wadogo, na shughuli nzima za yeye kucheza na vitu vingine na kuonyesha movies zilianzia hapa, na wanamfahamu vizuri. So tutaenda kupiga nao story mbili tatu ili kufahamu wao taarifa hii ya msiba wa Sam umewagusa vipi wakiwa kama watu ambao yeye alicheza nao. Na hapa ndipo na mmoja kati ya hawa. Naam, kila mmoja basi kuna watu ambao yeye udogoni mwake itakuwa amekuwa nao. Basi naye pia marehemu Sam wa Ukweli ana watu ambao amecheza nao na amekuwa nao, na hapa nipo na mmoja kati ya watu hao, na nimemkuta vizuri kabisa katika banda hili ambapo marehemu Sam wa Ukweli shughuli nzima kama nilivyokuambia za muziki zilianzia. Habari yako mzee?
Ah, fresh. Mimi naitwa Saidi Mohamed.
Kwa majina naitwa Fredi Mohamed. Ni kipi hasa utakikumbuka kwa rafiki yako marehemu Sam wa Ukweli?
Da, alikuwa mtu mmoja pisi sana yani. Kuswala kabla hajatoka nini, alikuwa anacheza naye mpira nini. Alivyokuanza kutoka nini anakuja nini au maskani adao wanatungia nini, si unajua? Kama hivyo.
Umezungumzia marehemu Sam wa Ukweli alikuwa anapenda sana kucheza mpira. Ni kipi hasa sasa mlichokiona mpaka yeye kikamsukuma kuingia katika masuala mazima ya muziki, na hususan mmeongelea hasa hasa yeye mnamfahamu, mlicheza naye mpira?
Ah, si unajua kila mtu ana idea yake. Sema ile sometime yule alikuwa mtu wa kuimba imba sana, mtu wa kucheza cheza sana, mtu kama hivyo.
Okay, na kikubwa hasa alichokuwa anakifanya katika masuala ya muziki hapa mlivyokuwa naye ni shughuli zipi ambazo alikuwa anazifanya za kimuziki hasa hasa?
Yaani kama kucheza cheza hivi, labda akisikia mziki mtu mmoja ambaye alikuwa yeye wa kucheza cheza sana, si unajua kitu kama hivyo.
Okay, sawa sawa, asante.
Poa poa.
Basi hao ni moja kati ya watu ambao marehemu Sam wa Ukweli alikuwa ameishi nao na amekuwa nao, na shughuli nzima za mziki pamoja na masuala mazima ya mpira akati anaendeleza yeye alikuwa nao. Basi mpaka hapa mimi sina la ziada. Naitwa Bernard Mpangala. Hiyo nilikuwa historia fupi tu ya marehemu Sam wa Ukweli. Endelea kuangalia Global TV, kwani Global TV ndio sehemu pekee ambapo tunakupa info pamoja na update kali ambazo zinatokea ndani na nje ya nchi. Lakini bila kusahau wewe endelea kutumia mtandao wa Vodacom, kwani mtandao wa Vodacom kwanza tunakupa Instagram ya bure ambayo yenye kasi ya 4G ambayo unaweza kuitumia wewe kuperuzi na kudadisi mtandaoni bure kabisa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ba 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 no no.
Tiri, zawadi. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.